Inaongelewa mambo yaliyoko huku kwenye Torati yanalazimu yatimizwe. Sema amen, amen. Na mtimizaji sio wewe. Wewe huwezi timiza Torati hata kidogo. Mtimizaji ni Yesu. Mtimizaji ni Yesu. Na neno kutimiza nilisema hivi, nafikiri nilisema sijui lini, nikasema Agano la Kale, nilisema pale uwanjani nafikiri, au neno la Mungu lililoko kwenye Agano la Kale ni unabii. Na neno unabii kwa Kiyahudi tafsiri yake ahadi. Hebu sema na mimi, ahadi. Ahadi ni kumwambia mtu nitakupa, lakini usimpe wakati huo huo. Unampa wakati mwingine, lakini it's not today. Nitakupa wakati utakapofika, nitakupa. Kwa hiyo yule mtu kama ni anayekuamini atasema kwa wengine, Absalomu ameniahidi atanipa pesa. Na wale watu wanasubiri Absalomu akupe pesa, alafu unazeeka, Absalomu hajakupa. Tunaelewana eh? Ndio la Agano la Kale lilivyokuwa. Walifika kwenye viwango kwamba maneno yote ya Agano la Kale wewe huwezi kuyaelewa, wewe huwezi kuelewa maana yameandikwa Kiswahili, lakini yakifunguliwa kwa lugha ya Kiyahudi, Myahudi akisoma asome kama Biblia unavyosoma wewe, anasoma kama ahadi. Tunaelewana nini wapendwa eh? Anasoma kama ahadi na anatazamia ahadi hii Mungu ataifanya. Tunaelewana eh? Sasa anakuja Yesu katika kipindi ambacho kama walifika mwisho kwenye kuamini wakakata tamaa, ndio anawaambia sasa, sikuja kutambua, nimekuja, sikuja kukwambia ile ahadi nilikwambia nitakupa Biblia, nimeshindwa kukupa. Kwa hiyo sikwambii, tafuta njia nyingine. Sasa nimekuja kukupa. Amen. Unanielewa eh? Nimekuja kutimiza ile ahadi. Siondoi ile ahadi. Sema amen, amen. Umeeleweka lugha eh? Sikuja kuambia nimeshindwa, tafuta njia nyingine ujisaidie mwenyewe. Mimi nimeshindwa kukuponya. Nimekuja kukuponya sasa. Nipigwe. Sema amen, amen. Niwe masikini mimi, maana nilikuahidi wala hapata kuwa na mtu aliye masikini kati yenu. Tunaliona mpaka hapo eh? Imeandikwa wala hapata kuwa na aliye masikini wala asiyezaa. Tena mtajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na mtakula chakula na kushiba na kukaa salama. Sasa hiyo ahadi nimekuja kuitoa, nimekuja kufanyika maskini sasa, ili ile gharama ya wewe kutesekea ili ufanikiwe, mimi nimekuja kuteseka sasa, ili wewe usiteseke tena, maana umeteseka mpaka unakuwa mzee haujafanikiwa. Naeleweka lugha eh? Sema amen, amen. Kwa hiyo anaongea kwenye mstari wa 18, anasema yodi na nukta moja ya Torati haiondoki. Yodi ni alfabeti ya Kiyahudi, ni alfabeti ya 10 ya Kiebrania, ni alfabeti ndogo sana. Ningekuwa na uwezo wa kuandika kwenye ubao. Hujatengeneza ubao mchungaji kanisani? Uko wapi? Haujatengeneza? Una mahali pa kuandika? Maana ningekuonyesha hizo alfabeti zikoje. Sema amen, amen. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Kwa mfano, nitumie lugha ndogo tu rahisi. Rahisi sana. Waisraeli hawanaga jina la Mungu anaitwa Jehova. Lakini walokole, Yehova atakuinua. Waisraeli hawajui jina Yehova kabisa. Na kama ukitamka jina Jehova kwenye nafasi ya Ukristo humu ndani, hautampata Yesu tena kwenye hilo jina. Kwa hiyo lile jina wanaloliita Jehova lilichapishwa na Wamarekani wakitoa imani yao inaitwa Majehova Witness, mashahidi wa Yehova, wakaliingiza hilo jina Jehova kwenye machapisho ya Biblia. Lakini machapisho ya Kiyahudi na tafsiri za zamani za Kiingereza halina jina Jehova. Hello?
Lakini ile alfabeti iliyoandika ndani Jehova wakaiongezea neno iwe Jehova, inaitwa Yahwe. Wakaongeza alfabeti mle ndani. Zile alfabeti walizoziongeza ndio wakapata jina Jehova. Sasa ukiziongeza hizo alfabeti umpati Yesu forever. Huwezi mpata Yesu tena kwenye jina Yahwe. Sasa ukiliacha lile neno Yahwe peke yake, ukiliacha lile neno Yahwe peke yake kwenye Ukristo sasa, kwenye Agano Jipya, ninaweza nikakuonyesha Yesu alipo hapo. Na nyimbo nyingi zimeimbwa na hatuwezi kufuta tena, watu wameshazoea, inakuwa ni ngumu. Myahudi yoyote hajui jina Jehova kabisa. Tunasema Yahwe na hatuwezi kutamka jina Yahwe, halitamkiki kwenye mdomo wa Myahudi. Ni Wakristo tumeweza kuthubutu Yahwe, lakini Mwisraeli mwenyewe hawezi kusema Yahwe. Badala kusema Yahwe anasema Adonai. Yaani anaisoma alfabeti ya Yud He Vav He, Yahwe. Badala kuisema Yahwe anashindwa, anasema Adonai au Hashem. Na hata akiandika anaiogopa ile alfabeti kuiandika ya Adonai, ile ya Yahwe. Anakuwa kama hayuko safi kiasi kwamba anasubutu kuiandika. Lakini ile Yahwe, ile Yahwe, Yud He Vav He, Yahwe, maana tunaandika kutoka huku kwenda huku. Amen. Eleweka eh? Wameleta ubao Kristo. Leta kwa hapa. Jamani, mimi sio mwandishi. Amen. Bwana asifiwe. Nimeingia darasani. Sikufikiria nitaenda huko. Haleluya. Sema amen amen. Hii alfabeti hii ni ndogo katika alfabeti zote za Kiebrania. Hii ndio Yodi. Amen. Ndio alfabeti ya 10. Naandika Yahwe sasa. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Naandika Yahwe. Barua hapo niteleza. Hii hapa sasa ndio Yahwe. Hii hapa ndio Yahwe. Kwa Kiyahudi hiyo ndio Yahwe. Unaona zimekaa tu kama mistari mistari. Haleluya. Hii ndio Yodi hii. Hii ndio ile Yesu alisema Yodi haitaondoka hii. Amen. Haleluya. Alafu kwa Wayahudi tuna vinukta nukta hizi. Amen. Sasa hii hapa ndo Adonai kwa Kiyahudi. Tuseme sio hapa, hii ni Y, wanaandika hivyo. Yahwe, si ndio? Wanaandika hivyo. Sasa Majehova hii hapa kwa Kiyahudi hatuandikagi W, hii tunaandika V kwa Kiyahudi, lakini pia inasadikika saa nyingine ni W. Ila hapa sasa Majehova kaandika Yehova. Sawa eh? Ukishaongeza hizi alfabeti humu ndani huwezi mpata Yesu kabisa. Na natakiwa hapa, hili neno hili ni password, hili ni password ya kumjua huyu Mungu Elohim Adonai, huyu Yahwe ni nani? Maana hili sio jina lake. Lazima tupate jina la huyu. Kwa hili neno siri linaitwa neno siri kwa Kiyahudi. Neno siri la kumjua Mungu ni nani? Huyo Elohim, Elohim Mungu Mwenyezi, huyo Elohim aliyeumba mbingu, Elohim sio Elohim. Akitamkwa Elohim Adonai, unasema kwa Kiswahili Bwana Mungu. Huyo Bwana Mungu hapo ni kama tunasema Bwana. Amen. Lakini Majehova akaongeza hii. Sasa huyu Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi yuko wapi? Tumjue. Hii Yud He Vav He tunatakiwa tuigundue siri yake. Sasa kwa Kiyahudi hii hapa, hii Yud maana yake mkono. Ukiandika kabisa Y O D kwa Kiyahudi mkono. Hii hapa tunasema he. He ni kama H. H. Sisi tunasema he. Unakanyagia huku. Maana yake tazama. Ukisema he, maana yake unaambia niangalie. Tunaelewana eh? Hii ni V. Vav, tunasema vav, V. Ukisema vav maana yake msumari. Halo? Hey, nyingine H. Hey, tazama, tazama msumari, tazama mkono wangu. Umeiona wapi katika Biblia? Hujaiwahi kuona? Hamjawahi kumwona Tomaso anasema sitaamini mpaka nimeona alama misumari katika mkono wake? Na Yesu alipokuja akasemaje? Tazama misumari, tazama mikono yangu. Sasa wa Jehovah Witness hawamkubali Yesu kabisa. Hawamkubali Yesu kabisa. Kwa hiyo wakaongeza hizi ili usimpate Yesu. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana. Tunaelewana Wakristo? Sema amen amen. Hebu sema Yesu jina lake limepita majina yote. Sema tena, limepita majina yote. Na kila atakaye Yesu ni Yeshua Adonai ataokoka. Tunaelewa eh? Yaani na ya kwamba kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana Adonai. Ni elimu hiyo, lakini sasa kwa sababu lugha ya Kiswahili na za Kiingereza zimeshajikoroga, tukibaki kwenye lugha ya Kiebrania maana ni kubwa sana. Sasa Yesu alisema sikuja kutangua Torati, nimekuja kutimiza. Amen. Sasa anapokuja kutimiza, manake yeye ndiye anaingia kwenye hizo ahadi, afanyike yeye malipo ya gharama kukuwezesha wewe kupata kile Mungu alichoahidi. Timizia wapi Yesu? Aliingia kwenye tumbo la mwanamke ili aondoe laana ya utasa. Sema amen amen. Sababu ya kukaa kule tumboni aondoe utasa. Na alipokaa tumboni akaondoa na mauvimbe ya wamama kwenye uzazi, ili wamama wasipate uvimbe vya ajabu. Akaondoa na magonjwa ya kansa humo ndani, akaondoa sijui na roho za urithi kwenye tumbo la mama. Mtoto akizaliwa asitoke na roho za urithi. Sema amen. Imeandikwa jamani kwenye Isaya 53 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Wow. Isaya 53 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, alikuwa mbinguni hajaharibika, mche mororo, na kama mizizi katika nchi kavu amepandwa tumboni tayari. Na kama mizizi katika nchi kavu, maana yake yuko tumboni. Tumwonapo hana umbo wala uzuri, hana uzuri hata tumtamani. Ndivyo ilivyoandikwa ninavyosoma hivi, ndivyo ilivyoandikwa. Tumwonapo ameshazaliwa, kashatoka tumboni. Sawa sawa, watu wa Mungu. Kwa hiyo humu ndani ya tumbo la mwanamke alikaa kule achukue vitu, alipotoka hana umbo, hana ule uzuri kama Mungu tena, kwisha haribika, kashachukua udhaifu wako, kashachukua umaskini wako, kashachukua aibu yako. Ameshatoka tumboni mwa mama yake, ana roho ya kukataliwa, hana umbo wala uzuri. Tumwonapo hana uzuri hata tumtamani, tayari roho ya kukataliwa imeshaingia. Herode anatangaza, mtafuteni huyo afe, aangamizwe kabisa. Wakafa watoto wengi katika kipindi kile. Yesu akakimbizwa Misri, tayari ameshakuwa mkimbizi. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Kashaingia kwenye umaskini wangu mpaka anafika, anaenda Goligota, anaenda kumaliza hiyo kazi. Anasema nimekuja kutimiza, na alipomaliza akasema imekwisha, hakuna deni tena kwa watu. Haudaiwi chochote na Mungu. Mungu ameshamleta Yesu, amelipa gharama. Kazi yako wewe ni kuamini tu. Ukishasema naamini, sasa unaamini kazi iliyotendeka. Sema amen amen. Hebu sema naamini kazi iliyomalizika. Sema tena naamini nimekamilika. Sema nimetimiziwa yote. Hayo ndio ninayoamini. Sema amen amen. Ndio maana nasema hata yodi moja au nukta za kitorati zina maana hivi. Yodi mkono, si ndio? Na nukta mpaka mtakapoiona. Maana yake nukta kwa lugha ya Kiyahudi ona. Tunaelewana eh? Kwa lugha ya Kiyahudi nyingine ile nukta maana yake sikia. Kuna nukta ziko mbili au tatu, mara nyingine zinawekwa mbili au tatu, ni kuona au kusikia.
He maana yake tazama. Bwana Yesu asifiwe. Na tazama maana yake angalia kwa makini, utafakari. Haleluya. Kazi aliyoifanya msalabani ameshaimaliza. Njoo iangalie, nimeshamaliza. Kwa hiyo ukiona ile nukta ya msumari, amen, ni kwamba hakuna mahali unadaiwa tena. Madeni yako yalishalipwa. Hebu sema nimeshalipiwa madeni. Sema ameshanilipia fidia pamoja na watoto wangu wote. Amechukua umaskini wao, amechukua dhambi zao, amechukua laana zao, wala hakuna wa kuwalaani katika jina la Yesu. Sema uzao wangu umebarikiwa, sio uzao wa laana. Ndio maana Biblia inasema umebarikiwa kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Lile neno jamani halijawahi kutokea kwenye Agano la Kale. Agano la Kale mwanamke umelaaniwa, wewe ndio namba moja uliolaaniwa baada ya shetani, wewe ndio kalaaniwa. Namba mbili baada ya wewe ni mwanamume. Namba tatu ni ardhi hii ikaingia laana. Hii ardhi ikapata nini? Ikaambiwa imelaaniwa ardhi kwa sababu yako wewe mwanadamu, nayo miiba na michongoma itatoka katika ardhi, nawe utatafuta mwanaume kwa nini? Hata utakapopata chakula ukaweka mdomoni, mpaka siku unapoingia kwenye shimo katika huo ambao ni udongo uliokutoa. Sasa huu udongo ukapandisha laana. Laana yenyewe inaitwa miiba na michongoma, sio miti. Ile miti ni mifano. Unaelewana eh? Ile miti ni nini? Ni mifano, ili akili ya kibinadamu ielewe Mungu anazungumzia nini. Lakini mapito yako yatakuwa ni ya tabu. Utapata sumu ya mapito, maumivu ya maisha, misukosuko ya maisha, mazingira ya kila wakati unapopitia njia ya utafutaji itakuwa ni ngumu. Utaishi kwa kutoka jasho, sio jasho hili tena, ni jasho la mateso. Amen. Hili likaitwa kama mfano. Sema amen, amen. Ili mapito yale mpaka uweke chakula mdomoni, utajikuta unateseka vibaya sana. Sasa Yesu lazima ajatimize, aniondoe kwenye hiyo laana. Lazima hiyo miiba iondoke. Sema amen. Sasa alitoa hiyo miiba, ndio. Aliondoa hii laana kwenye ardhi, ndio. Aliondolea wapi pastor? Aliondolea wapi? Sio mhubiri anakuambia tuombe katika jina la Yesu, hii laana, hii ardhi iondoke. Hamna maombi hiyo, hamna. Hamna hiyo maombi. Nionyesheni maombi ya kuvunja hiyo laana kwenye Biblia, hamna. Lakini laana zote zinawekwa kwa nani? Yesu. Tunaelewana watu wa Mungu? Anafanyika laana yeye. Sasa aliondoa wapi? Pa kwanza nimekwambia tumboni kwa mwanamke hakuna mtoto wako atakaa na shida hapa duniani. Sema amen, amen. Mbona mwongee wengine na watoto? Nasema hakuna mtoto wako atakayekuwa na shida hapa duniani, sema amen. Haleluya. Jamani, mimi naona raha kwa sababu sinafurahia maisha. Nimeijua hiyo siri. Sina kumegea hiyo siri na wewe. Maana unaenda kufunga siku 20, unafunga siku 10 na alafu majibu hakuna. Unateseka tu unangojea majibu hakuna, bado mapito ni yale yale. Kumbe Biblia inasema hivi, watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nanyi mtaijua kweli na ile kweli itawaweka huru. Wanajuhudi katika Mungu lakini sio katika maarifa. Biblia inasema hivyo. Sasa nifanyaje? Lazima nijue siri. Sema amen, amen. Na siri ni nyepesi mno kujua, ni watu tu hawataki kujua. Watu wamesongwa na maisha mpaka hawataki kujua siri za Mungu. Na siri za Mungu ni nyepesi, nimekwambia hivi, zimefichwa kwenye mdomo. Ulimi tu. Ukizigundua ziseme. Ukizisema atmosfia ya maisha yanabadilika. Amen. Amen. Kwa hiyo Yesu ameondoa laana, ndio. Kaondoaje? Akaja tu akaanza kuhubiri, msifikiri fikiri mtakula nini, mtakunywa nini au mtavaa nini. Sasa Yesu ana maana gani? Kwa sababu amekuja sasa. Amen. Ili kunikomboa na msongo wa mawazo wa maisha. Kwenda Calvary, msongo wa mawazo utakuwa umelipiwa. Mateso ya kumaanisha jasho la kunitoka, atalazimu yeye atoe jasho. Sema amen. Kabla hajaenda Calvary, kaenda mlima wa Getsemani. Ajitenga na wanafunzi wake. Akaonyesha hali ya kuumizwa sana kwa ajili ya msalaba anaoendea.
Alafu Biblia inasema jasho likamtoka. Haleluya. Likaidondokea nchi kama matone ya damu. Jasho kwenye ardhi. Ungefunguliwa macho uone tone la jasho likipiga ile ardhi, ungegundua kitu gani katika ulimwengu wa roho ndani ya udongo uliokuwa unatengeneza mazingira magumu. Umezaliwa katika nchi hii ya mkoa wa Mara, upitie shida, ile shida ikang'olewa katika ardhi, alafu ikafanyika miiba na michongoma ikapanikizwa kwenye kichwa cha Yesu. Akavaa miiba yako kichwani kwake hapo. Wewe usivae miiba tena, hutapata mawazo tena. Sema amen, amen. Hutasumbukia utakula nini, utakunywa nini, haitakuwepo tena kwenye eneo lako. Utaamka asubuhi, mlango wako ulishafunguliwa kabla jana. Yaani baraka zako tayari zimeshafunguliwa. Yaani unashangaa, unaamshwa na kelele za simu zinaanza kuambia mapema, alo, tunahitaji bana tufanye kazi, uko wapi? Yaani unaona unaanza kutafutwa mapema hata kujapambazuka. Lakini kwa sababu umesema mapito ni yangu, mtumishi wa Mungu, najua haya matatizo nimeandikiwa na Mungu, utapitia mpaka ufe. Maana mdomo wako umenajisi maisha yako. Biblia inasema kwa maneno ya kinywa chako unajitia unajisi, unajichafua mwenyewe. Japo ni mwenye haki, lakini unajichafua. Kile kilicho chako chema hukipati kwa sababu ya mdomo. Sasa Yesu amekuja kutimiza yote. Hebu piga makofi, sema amen. Ndio maana Isaya 53 ukisoma ni Isaya iliyojaa kila kilichoandikwa kuhusu kunilipia deni langu, na madeni yameisha. Sema madeni yameisha. Sasa tunaposema msidhani nimekuja kutangua torati au manabii, la, bali kutimiza, maana yake Yesu ni lazima atimize, na ameshatimiza yote. Na ya mwisho akasema yodi moja au nukta moja torati haiondoki hata hayo yote yametimia. Mbingu zitapita, lakini haya maneno lazima yawe yametimizwa. Na akaonyesha amemaliza kazi yote. Imenibariki, sina deni litakalodaiwa duniani. Ndio maana nakwambia imani katika Kristo sasa alishanifanya kuwa tajiri. Sina laana tena, sina mikosi tena, sina mchawi wa kuniloga tena, sina mtu wa kunifunga maisha yangu kuwa maskini tena. Yaani vile vitu vyote vingeweza kunishika mimi niwe maskini, havipo. Havipo. Sema na mimi, havipo. Yaani atokee mtu yoyote dunia hii mwenye mdomo mbaya wa laana akutamkie mabaya, hayupo huyo mtu kwako, hayupo. Haleluya! Jamani, mnanisikiliza nyewe wapendwa? Au una ugumu katika haya maneno? Hebu sema nimeshatimiziwa. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine. Hebu fungua Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya kwanza. Mchungaji,
Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 20.
nenda tuka vituo kwa taratibu. Sikiliza eh.
Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio.
Tosha. Ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye, yeye nani? Yesu.
Ndio.
Ndiyo agano kale. Ndiyo.
Tena kwa hiyo katika yeye ni amina.
Tena kwa hiyo hajaweka neno ahadi. Hajaweka tena ahadi. Ahadi ziko, sikiliza, ahadi ziko tena. Ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye Yesu ni ndio agano la kale. Tena kwa hiyo amina sio itakuwa amina Kiyahudi imekuwa, it's done. Business done. Hakuna tena kazi, imeisha.